UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Haya, nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Wangwana wa Malindi, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kutukaribisha hapa nyumbani. Narudia kusema watu wa Malindi, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nimekuwa hapa Malindi mara nyingi. Tumekuja hapa shughuli ya maendeleo, tumekuja hapa mambo ya barabara. Nilikuja tukaanzisha pamoja na nyinyi barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka Salagate kupitia hiyo barabara yenu all the way Kakuyuni kule chini all the way mpaka Salagate. Kweli ama si kweli? Nilikuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka hapa Sabaki River ambayo inaenda mpaka Marafa. Ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka Kaloleni kuja mpaka hapa Ganze. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi tunapangia ya kutoka Ganze iende mpaka Kilifi ili tuhakikisha kwamba Kilifi mzima na sehemu hii ya pwani imeshughulikiwa na mambo ya barabara. Ni kweli ama si kweli? Tumekuja hapa tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kaloleni kwenda Mavueni. Hiyo tumetengeneza, tumeikamilisha. Mimi nataka niwahakikishie, saa hizi tunajenga barabara kutoka kule Nyali River mpaka kwa Gachengo, alafu baadaye kutoka kwa Gachengo mpaka ifike hapa Malindi, iwe dual carriageway. Tutaweka leni nne barabara kutoka kule Nyali mpaka ifike hapa Malindi. Nyinyi mnanielewa, waungwana wa Malindi? Tunaelewana? Hapa kwenu mulikuwa na watu 20,000 walikuwa na stima. Leo karibu tunafikisha watu 100,000 tuliowaunganisha na huduma ya stima. Hapa kwenu mulikuwa na college moja peke yake ya mambo ya teknolojia. Leo tumejenga college ya teknolojia hapa Malindi, tumejenga shule ya teknolojia Magarini, tumekamilisha ile ya Ganze, tumejenga ya Kilifi North hapa, tumejenga ya Rabai, tumejenga ya Kaloleni. Mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha ya Kaloleni na nilikuja kuanzisha ya hapa Kilifi North. Tumejenga shule za teknolojia sita mpya hapa Kilifi County kwa miaka 8 imepita. Watu wa Kilifi, tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka nichukue nafasi hii kuwaambia watu wa Kilifi, asanteni sana kwa kutuunga mkono. Ndio kazi hiyo tumefanya Kenya mzima. Tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara 10,000 kilometers of new tarmac in Kenya. Tumejenga shule za teknolojia 150 zikiwemo tano hapa Kilifi County. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5 wakiwemo 100,000 wa hapa Kilifi County. Mimi nataka niwaambie jameni, watu wa Kilifi, asanteni sana kwa maombi yenu na kwa kura zenu. Lakini leo nimefika hapa, wangwana wa Kilifi. Vijana, ngojeni, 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 ngojeni kidogo, ngojeni kidogo, pause. Tafadhali ngojea kidogo. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize watu wa Kilifi, si mnajua awamu ya hiyo serikali itamalizika mwezi wa 8? Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwezi wa 8? Muko na habari ama hamuna habari? Mulipata habari kamili ama muko na muktasari peke yake? Muko na habari kamili ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine?
Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kilifi, nyinyi mumejipanga kwa tarehe 9 mwezi wa 8, ama nyinyi ni wale wa kupangwa bwana? Eh? Mumejipanga? Ati? Ati mnasemaje? Mumesema Kilifi hamupangwingwi? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje Malindi? Malindi mnasemaje? Kilifi mnasemaje? Mumesema hamupangwingwi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kilifi, wale kuna watu wako na madharau na kiburi mingi kule Nairobi, ati wameketi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi wangwana wa hapa Malindi, wale wako kwa hoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wenye hoteli na maofisi wanahangaika ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? Tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari kuamua? Ndio mimi nataka niwaambie hivi watu wa Malindi. Mimi nimekuja hapa kwa heshima kubwa niwaombe kwa unyenyekevu. Ile serikali tulitengeneza, mimi nataka niwaulize wale, mzee wa kitendawili anatuambia ati anataka abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, please, mambo ya katiba, mambo ya vyeo, mambo ya viongozi ingoje kwanza mpaka tubadilishe uchumi, ili kila mwananchi hapa Kilifi apate ajira na tumpangie biashara kwanza. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Malindi, munasema ati tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya viongozi, mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza? Malindi mnasema tubadilishe uchumi ama tubadilishe katiba? Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, katiba ingojee, vyeo ya viongozi ingojee, mamlaka ya viongozi ingojee, tubadilishe uchumi kwanza. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza. Jameni, watu wa Malindi, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tubadilishe uchumi kwanza. Na mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia serikali tunayotengeneza kwa mapenzi ya Mungu tarehe 9 mwezi wa 8, tunataka tutengeneze serikali itakayobadilisha uchumi ili tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Ala, ama ni aje watu wa Malindi? Mimi nataka nirudie, nimesema hivi kwa mapenzi ya Mungu, inshallah Mungu atujalie, tunatengeneza serikali itakayobadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Na tunaanza hapo kwenu vijana, tunaanza kwa nyinyi vijana, tunaanza kwa nyinyi vijana. Mimi ninasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya as a matter of priority. Wacha mimi nirudie, hawa majamaa wa handshake, please, tafadhali, tafadhali, sawa sawa. Mimi nataka niseme hivi nikiwa Malindi, hawa majamaa wa handshake Tulikuwa tumepanga mpango ya Big Four ambayo ilikuwa na mambo ya ajira ya vijana, ikawa ni mambo ya kilimo, ikawa na mambo ya universal health coverage, lakini majamaa wa handshake wakatuambia ajira ya vijana, mambo ya kilimo, mambo ya universal health coverage siyo ya muhimu. Ati ya muhimu ni tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya rais na tuendeshe mambo ya rege. Mimi nataka niwaambie today, the handshake people, you have more moral authority to talk to us about the unemployment of our young people, or to talk to us about hunger in our nation, or to talk to us about the failure of universal health coverage. You are the single cause why today those programs have not succeeded, because you took the country on the tangent of the BBI so that you can sort out yourselves and leave the young people of Kenya stranded, jobless. And I want to promise the people of Kenya, tukisimama hapa Malindi, hawa majamaa wa handshake hawana imani na vijana wa Kenya. Wanataka eti tubadilishe katiba, ati wajiburudishe na mambo ya uongozi na mambo ya mamlaka. Hawajui ya kwamba vijana wa Kenya wanahangaika. Lakini mwaka huu, mimi I promise you, hawa majamaa wa handshake watajua hawajui. Watajua, watajua. Wajinga waliisha Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni, tunaelewana? Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, mtu asikuje hapa akakwambia kijana ati kijana tibim, mwambie no, hapana, hapana. Hawa vijana sio wa tibim. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na wanataka kujipanga na biashara ili waweze kujisimamia, walinde familia zao na wajenge nchi yao. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Kuna watu wako na madharau na kiburi mingi, wanaona biashara ya mtu wa chini sio kazi. Ndio unaona hawa watu wa bodaboda wanahangaishwa, ndio wanasema mama mboga ni takataka. Lakini mwaka huu tutaweka imani na tutaweka dhamana kwa biashara ya kila mtu. Hawa watu wa chini sio mapenzi yao, ni vile hawana pesa ya kuinua biashara zao, ni vile hawajulikani kwa mabenki, ni vile hawana security ya kupeleka kwa mabenki. Mimi nawaambia wafanyabiashara wote wa chini ambao hamjulikani kwa mabenki, ambao mnateswa na watu wa mashylock, ambao mnateswa na watu wa Fuliza, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kusaidia biashara ya watu wa chini waweze kuinuka, kwa sababu kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? Mimi nimekuja hapa Kilifi mara nyingi. Nimefanya harambee ya kina mama, nimefanya harambee ya bodaboda. Kenya mzima nimechangia karibu vikundi 500. Mpaka yule jamaa wa kitendawili akaanza kulalamika ati huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Oh, sijui amepewa milioni 2 kwa kina mama. Oh, sijui ametoa milioni 2 kwa hawa watu wa bodaboda. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, bwana, wewe huelewi shida ya mwananchi wa chini. Milioni 2 ni pesa kidogo, wacha kulalamika. Mwaka huu tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Muwache kiburi na madharau, kazi ni kazi. Sijui kama tunaelewana, watu wa Kilifi. Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, watu wa hapa Malindi, kama tunaweza kuchukua bilioni 100 tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways, kampuni moja, bilioni 100. Iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wengi? Watu wawache madharau nani. Kenya sio ya watu wachache. Kenya ni yetu sisi zote. Mnanielewa watu wa Malindi? Malindi tunaelewana? Mimi nataka niseme jambo la tatu. Kenya leo Wananchi wengi wanapoteza maisha yao kwa sababu ya njaa. Watu wengi Kenya wanakula mara moja kwa siku, wengine wanakula mara moja kwa siku mbili, kwa sababu chakula iko bei ghali, na hakuna dawa ya chakula kuwa bei ghali. Ni lazima tumsaidie mkulima azalishe chakula zaidi, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Mimi nawaahidi, mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuwasaidie wakulima wetu wazalishe zaidi, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuzalishe chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, kila Mkenya aweze kupata chakula kwa bei nafuu, ili kila mtu aweze kusimamia na kulisha familia yake. Watu wa Malindi, tunaelewana? Ndio mimi tunashangaa ati leo katika taifa letu la Kenya pesa bilioni 5.7 imetolewa mahali ambapo ingesaidia wakulima kupunguza gharama ya mbolea. Leo wametoa hiyo pesa ati kwenda kununua wanasiasa waweze kuunga mkono watu wa kuzimia. Sisi tunawaambia nyinyi, chuma chenu ki motoni, hamuwezi kuangaisha Wakenya. Pesa mnatoa ambazo zingepunguza gharama ya mbolea ili wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, ati mnaenda kununua wanasiasa, ili hali Wakenya wengi wanalala njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia watu wa hapa Malindi, nawaambia watu wa Kilifi, sisi tutanyorosha hiyo maneno na tutahakikisha kwamba wakulima wako na mbegu na mbolea ili tuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele na kila mtu wako na uwezo wa kulisha familia yake. Ndugu zetu, tunaelewana? Jambo la nne, mimi nataka niwaambie hivi, kabla ya Disemba mwaka huu, nataka mnisikize vizuri, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Nyinyi mnanielewa? Nataka nirudie. Before December this year, tumebadilisha sheria na tumesema wale wanapata pesa nyingi kama deputy president watalipa zaidi. Wale wanapata pesa ndogo kama mama mboga, tutapunguza mahali wanalipa saa hii, walipe kidogo. Na wale ambao hawana uwezo kabisa wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aweze kwenda hospitalini akatibiwa bila ya kuulizwa pesa yoyote, ashike safari aende nyumbani. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Watu wa Kilifi, tunaelewana? Tutatembea pamoja safari hii? Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Mimi nawauliza watu wa Kilifi, watu wa hapa Malindi, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya mashindano ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Ni kweli ama si kweli? Sasa wacha niwaulize, tuache ile mingi ya Kenya, wacha tuongee ya hapa Kilifi. Mimi nikiwa naibu ya rais hapa Kilifi, si tumejenga barabara kilomita 350, ikiwemo hii yenu ya kutoka hapa Malindi mpaka Salagate, ikiwemo ile ya kutoka Sabaki mpaka Marafa, ikiweko ile ya kutoka Kaloleni mpaka Ganze, ikiwemo hii barabara ambayo tumetengeneza ya kutoka kule Kaloleni mpaka Mavueni. Si tumeunganisha stima watu 100,000 hapa Kilifi? Si tumejenga technical training colleges tano mpya hapa Kilifi? Mimi nauliza nyinyi, si mzee ya kitendawili alikuwa prime minister? Wakati alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kilifi iko wapi? Kuna kazi yote Bwana Raila ametengeneza hapa Kilifi? Kuna barabara yote amepanga ikajengwa?
Kuna stima mahali popote ameunganisha? Sasa mi nauliza nyinyi, si mumeniambia nyinyi ndio kusema? Si mumesema nyinyi ndio kuamua? Kwa sababu nyinyi ndio mtaamua tarehe 9 mwezi wa 8, kura ni ya kitendawili ama ya hasla? Kura ni ya kitendawili ama ya hasla? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione. Sasa mi nauliza nyinyi, kuna watu wanajaribu kutuuzia mzee wa kitendawili. Nyinyi watu wa Kilifi, si nyinyi ndio mmempigia kura mara hii yote? Ni kweli ama si kweli? Sasa mi nauliza nyinyi, huyu mzee tunauziwa sasa wa kitendawili ni mwingine mpya ama ni ule tunamjua? Ni mtalii ametutembelea mpya ama ni ule tunamjua? Si ni ule tunamjua? Si ni ule wa kukataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni yule hana ajenda ati tibi mtialala na ria? Huyo ndio anaweza kubadilisha hii nchi yenu jameni, ya Kilifi na Kenya? Anaweza? Hata nyinyi, wacha tuseme tu kweli, bila ya ubaguzi. Nyinyi mkiona huyo mzee wa kitendawili anawezana na hii kazi ya Kenya kweli hii? Hata nyinyi mkipima, anawezana nayo? Mi naona tu ile kazi imebaki ni moja, tumsaidie huyu mzee, tumuweke kwa wheelbarrow, tumsukume express mpaka Bondo apumuzike. Ama mnasemaje Kilifi? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na mnajua wale watu mimi tunashindana na wao wamekosa ajenda, wamekosa mpango, wamekosa plan. Sasa ni watu wa porojo, sasa ni watu wa story, sasa ni watu wa fitina. Ati hata wengine wanasema ati mimi Deputy President wa Republic of Kenya. Mimi nauliza nyinyi, bila ya ubaguzi, watu wa Malindi, nani alisaidia Uhuru Kenyatta 2013 akawa rais? Nani? Ni kitendawili ama mimi? Nani alisaidia Uhuru Kenyatta 2017 akawa rais? Tafadhalini my friends, mkuwe na heshima kidogo. Please, mkuwe na heshima kidogo. Mimi ndio nilisaidia Uhuru Kenyatta. Kuweni na heshima kidogo. Hata kama hamutaki kuniunga mkono, wacheni porojo na propaganda ya bure. Wacheni kugawanya Wakenya. Ati William Ruto anaweza kupindua mtu ambaye nilimweka kwenye ofisi? Ah, please, my friends, wacheni porojo na propaganda. Munagawanya taifa for nothing, kwa sababu Wakenya wamekataa ukora wenu. Wakenya wamekataa kupangwa na nyinyi. Wakenya wamekataa project yenu ambayo mnataka kutumia ati kuendesha ukimabavu juu yetu. Wacheni porojo. Mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu niko na akili zangu, mimi si mlevi, mimi si wazimu ati niweke serikali ndani, ati niende nifanyie njama ati ya kuipindua. Mtu ambaye anajulikana kwa kupindua serikali ako Kenya hii na anajulikana. Anajulikana, hajulikani? 1982 si alikuweko akijaribu kupindua serikali? Si hivi majuzi alijiapisha kujaribu kupindua serikali? Jameni, you must be confusing me with the fellow, with your project. Mtu ambaye anajulikana kwa kufanya njama ya kupindua serikali anajulikana Kenya. Mimi nataka niseme without fear of any contradiction. I want to ask our friends, please respect those of us who campaigned for Uhuru Kenyatta and made him president. Don't bring useless, empty propaganda, negative ethnicity, because you have no plan and you have no agenda, and because your project has been rejected by the people of Kenya. That is why you're so desperate. You are spreading falsehood and propaganda about people who wanted to do things that are unconstitutional against the government of Kenya. As deputy president, I know what I must do, and I will never, I have never, and I will never, and it has never happened That I could be part of anything that would bring down the government of Kenya, and those who are spreading those lies, shame on you. Shame on you. Shame on you. You deserve nothing but shame. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Yaani mimi nawaulize watu wa Malindi, hata kama wao majamaa wamekosa kabisa plan, ati wanasema ati Ruto alikuwa anataka kupindua serikali ya Kenya. Kweli, hata kama tumekuwa wajinga kiasi gani, mimi ambaye nilipanga mpaka Uhuru Kenyatta akakuwa rais, ati mimi ninataka kwenda kupindua serikali ya Kenya? Wacheni ujinga bwana, wacheni utapeli, msitubebe ufala. Ama ni aje? Wawache ujinga na wawache kutubeba ufala. We are intelligent people. And the people of Kenya, they know what is right and they know what is wrong. Munaelewa hamuelewi? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema mtatupatia gavana wa UDA. Mimi nawauliza, si mnajua huyu Mama Aisha Jumwa? Huyu Mama Aisha Jumwa mnamjua? Si ndiye alikuwa women rep wenu? Si amekuwa mbunge hapa Kilifi? Huyu Mekatilili wa Menza. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kilifi, kama kuna mwanamke shujaa ni huyu Aisha Jumwa. Huyu Aisha Jumwa. Na mimi nataka niwaombe kwa heshima, huyu mama tumpatie heshima ya kuwa gavana wa pili wa hapa Kilifi County. Tunaelewana? Tuko pamoja? Wapi makofi ya Aisha Jumwa jameni? Aisha, kiwanja ni yako.
Haya, Malindi hoye! Tunataka wajue kwamba Malindi sisi tumefunga mchezo ama namna gani? Si sisi tuko UDA ama tuko wapi? Hebu nione mikono ya UDA, UDA, UDA. Nikisema harambee tunasema nini? Na nikisema Kenya Kwanza tunasema, tukisema kazi ni kazi tunasema pesa. Na tukisema pesa mfukoni tunasema wheelbarrow sita. Haya, harambee! Harambee! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi! Pesa mfukoni! Asanteni sana Malindi. Mimi nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana na niwaambie sisi wana Malindi, mukinijua mimi Aisha Jumwa, na sisi tumekuja hapa na rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya, na amerudi tena. Mama Aisha ni mchapakazi ama si mchapakazi? Mama Aisha anaweza ama hawezi? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa Malindi kuna swala nyeti ambalo limekosa jibu. Watu wetu pale airport, Naibu wa Rais, waliambiwa wasifanye chochote kwa sababu ardhi imenunuliwa, na mpaka leo bado hao watu wanahangaishwa. Na tumelipeleka hili swala mpaka bungeni, lakini hakuna mtu anayetupea sikio. Watu wangu kule sehemu ile, nataka niwaahidi, naibu wa rais atakapokuwa rais baada ya hii miezi 4, hayo maswala tutayapatia kipaumbele. Tunaelewana? Na tutasuluhisha hilo swala. Tunataka turudishe Malindi uwe mji wenye hadhi, kuleta utalii na kuhakikisha ya kwamba mji wetu umekuwa msafi, kuattract wale watalii kutoka nje. Manake saa hizi mji wetu ni kama ambayo umefanya nini? Umeisha. Lakini tunawaambia, ukiona giza limekuwa nene, kuko karibu na kupambauka, si ni kweli? Mimi nataka niseme hivi, Yaani naona aibu katika taifa letu la Kenya. Rais wa Jamhuri wa Kenya aliye mamlakani, aliye na nguvu, aliye na jeshi lote, lakini hivi sasa anatoka nje akitumia propaganda kama mwananchi wa kawaida. Sasa mimi nataka nikuulize rais, wewe unaita watu State House, wazee ambao wanaheshimika, ati unaenda kusema Mheshimiwa Ruto alikuwa amepanga kumuimpeach. Yaani mimi nawauliza, mtu mwenye akili zake anaweza kumwitaje huyo? Anaweza kumwitaje huyo? Anaweza kumwitaje huyo? Sasa mimi nataka nimwambie hawa watu wadogo usiwafanye wakaendelea kukudharau kwa sababu wanajua. Na nataka nikwambie rais, propaganda wachia wengine. Wewe ni rais wa jamhuri, sema maneno ya ukweli. Mulitoka mukasema Ruto ni mwizi, mukaona wananchi hawanunui. Sasa mumerudi tena munasema ati ho alitaka kunimpeach. Yule mtu aliyejiapisha pale Uhuru Park, si anamjua? Si ako naye kwa nyumba moja? Wakienda jikoni anaenda na yeye, wakiwa sitting room wako pamoja. Sijui kama washafikishana bedroom, sijui, lakini ukweli wa maneno, si anamjua? Si wako pamoja, wanashikana mikono? Si yule mtu alijiapisha pale, huyo si ndio alitaka ku overthrow government 1982, na leo si yako naye? Wachana na Ruto bwana, watu washampenda, wewe hutaweza. Nataka nimwambie, ataweza kweli? Ataweza kweli? Hata wakiungana ataweza huyo? Baba, tunataka tukwambie, maliza uende, maliza, maliza, maliza. Hatutanunua propaganda sisi. Nataka nikwambie, malipo ya usaliti yako hapa hapa duniani. Ulimsaliti Ruto, sasa sumu ulioipika utainwa mwenyewe. Tunaelewana? Ruto keshapata kibali, Ruto anapendwa, anapendwa Central yote imeshaamua ni nani, Western yote imeshaamua ni nani, Northeastern yote imeshaamua ni nani, Pwani yote imeshaamua ni nani, Pwani imeamua ni nani. Nataka nikwambie, aliyekupikia akakupakulia ndiye atakayekuja kuviondoa vyombo. Sawa sawa. Na tumekuja kuchukua vyombo vyetu. Raila, tulikupikia tukakupa, ukala ukashiba, sasa unatutapikia. Tunakuja kuchukua vyombo vyetu. Sawa sawa. Sisi sasa nauliza, kama Uhuru Kenyatta ndio Central yote iko kwa Ruto na Kenya Kwanza, Raila Odinga anapewa nini na Uhuru Kenyatta? Yuwamdanganya ama hamdanganyi? Mambo yake yashakwisha ama hayajaisha? Nataka niwaambie, nataka wajue leo kwa mikono watuone kwamba sisi tuko UDA na tuko ndani ya Kenya Kwanza, si ndio? Safisha, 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 safisha! Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Ati nini? Wheelbarrow ngapi? Wheelbarrow ngapi? Ati wheelbarrow ngapi? Ndugu zangu, tuko na rais ambaye ako na mpango, na mpango ni wa kuinua watu kutoka chini kwenda wapi? Na kuhakikisha matibabu kila Mkenya amepata na amerejistiwa na huduma ya insurance cover ya National Health Insurance Cover. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tusilaze damu, tufuate Wakenya wengine, tuwe na William Ruto. Na Mheshimiwa Ruto, nataka useme umejionea Malindi imeamua ama haijaamua? Tumeamua ama hatujaamua? Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Rais wa Kenya Malindi ni nani wa tano?
Sasa wale wanaojiita deep state, wale wanaume walevi 10, ukiwaangalia yule mwingine anaitwa Murathe amejiblichi mpaka uso umekuwa makaa, anatafuta nini? Ukimuuliza wajiblichi wewe kwa nini? Deep state ni sisi hapa. Nani ambaye kura yake iko na Uhuru Kenyatta hapa? Nani ambaye kura yake iko na Uhuru Kenyatta hapa? Kila mtu ana kura yake, ni kweli ama si kweli? Tumeamua ama hatujaamua? Tumeamua ama hatujaamua? Wanalia, wanalia, wapinzani wanalia, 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 mambo yamewachachia. Malindi mupo? Malindi mupo? Tumekubaliana gavana wa pili wa Kilifi ni nani? Tumekubaliana gavana wa pili wa Kilifi ni nani? Na wapenda bure, yani nga nga nga.
Wapi ndugu yetu Owen Baya, mbunge wa Kilifi North?
Malindi hoye! Jenerali mwenyewe ndiyo mimi. Si mnaniona? Si mnaniona? Jenerali ni nani? Ni mimi, si ndio? Nikisema twende tunafanya nini? Nikisema tunapasua hapa tunafanya nini? Nikisema kura ya William Ruto tunafanya nini? Nikisema kura ni ya UDA unasema nini? Jenerali ni nani? Si jenerali ni mimi? Hebu nione salute ya jenerali, hebu nione salute ya jenerali, hebu nione, hebu nione. Mimi nataka niseme mimi ni jenerali wa chama cha UD na mimi ni jenerali wa William Samoei Ruto. Na nataka niwaambie watu wa Malindi, ukombozi wa uchumi wa watu wa Malindi unatokana na William Samoei. Mimi najua utalii hapa umeisha, ama mnasemaje? Si hawa jamaa wamemaliza utalii? Wanakataa kuweka pesa ya marketing, si namna hiyo? Hizi hoteli zetu zote hapa ziko na madeni makubwa ya KRA. Yaani wewe ni mwekezaji una hoteli lakini unalipa KRA pesa nyingi zaidi kuliko kulipa wafanyakazi. Si hiyo inamaliza hoteli? Si hiyo inamaliza hoteli? Halafu hawa jamaa wanakataa kumarket Malindi as a tourism destination. Naibu wa Rais, hawa watu wa Malindi wametegemea utalii, lakini hawa vijana wote hawa hawana kazi kwa sababu utalii umeisha hapa Malindi. Na mimi nataka niwaambie serikali ya Hasla, serikali ya nani? Na Hasla ako wapi? Hasla ako wapi? Si uko hapa? Serikali ya Hasla itaangalia maneno ya watu wanafanya kazi kwa hoteli namna hiyo, si ndio? Serikali ya Hasla itahakikisha kwamba Malindi imenawiri tena. Tunaelewana ndugu zanguni? Mimi jenerali nataka nimalize niseme hivi. Sisi tunasema kura hapa, kura ya wapi? Ya Malindi itapigwa wilbaru ngapi? 6. Itapigwa wilbaru ngapi? Na mimi jenerali nimesema, ama mnasemaje? Na mimi nikisema ipigwe 6, inapigwa ngapi? 6. Ya rais inaenda kwa nani? Kwa Ruto. Ya governor inaenda kwa nani? Inaenda kwa nani? Hebu nione wale wanasema Aisha anatosha. Nione wale wanasema Aisha anatosha. Si Aisha anatosha? Mimi na familia yangu na Kilifi North yote tunapigia Aisha Jumwa kama gavana wa pili wa wapi? Wa Kilifi. Na nyinyi mnasemaje? Mimi nawatakia kila laheri, na wale ambao wanaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na waombea baraka za Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na gavana wa Kwale Salim Mvurya. Gavana wa Kwale.
Harambee! UDA, kazi ni kazi, pesa mfukoni, wilbaro ngapi? Watu wa Malindi, kwanza asanteni sana kwa sababu ya kuhudhuria kwa wingi.
Jambo la pili, Mheshimiwa William Ruto pamoja na timu yote ya UDA, tuna mpango, tuna ajenda ya kuhakikisha vijana wamepata kazi. Tuna ajenda ya kuhakikisha biashara zimepata mtaji kutoka kwa serikali. Tuna ajenda ya kuhakikisha mambo ya afya, kila wananchi wanaweza kutibiwa bila malipo. Kwa hivyo mimi nawaomba sana kwa unyenyekevu watu wa Malindi, watu wa Kilifi, watu wa Pwani, tarehe 9 mwezi wa 8 tusipige tena pata potea. Tusipige tena ile kura ambayo mwingine analalamika imeibiwa. Kura ya urais iende kwa Mheshimiwa William Ruto. Rais wetu ni nani? Rais wetu ni nani? Gavana wetu hapa ni nani? Ni mama, si mama? Mama anaweza, hawezi? Mama anaweza, hawezi? Gavana wetu ni Aisha, si Aisha? Wale wengine wote wanaotafuta ugavana, si nyinyi mtawaambia mama anaweza? Si mama ashachukua kura? Na wabunge wa hapa si ni UDA? MCA si ni UDA? Bas, mimi nawashukuru sana kwa sababu hata watu wa Kwale wako Kenya Kwanza, wako UDA, wanaunga mkono William Ruto. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana Salim Mvurya. Niko na gavana wetu wa kwanza wa kule Tana River, Mheshimiwa Hussein Dado.
Watu wa Malindi hamjambo? Si mwanielewa mimi ni nani? Kama mimi nimekuja hapa, nani amebaki? Mambo ni moja tu, serikali ya walala hai ama ya walala hoi. Sasa tutafuata ya mtu ambaye atatengeneza maslahi ya walala hoi. Harambee! UDA! Haya, mkubali kwamba, lakini muhimu ni lazima ujitokeze kupiga kura. Bila hiyo kura, hizi kelele zote hazifai. Sawa sawa? Tumejitolea, tutampigia Mheshimiwa William Ruto kura. Wangapi wanasema? Na Aisha je?
Haya, niko na seneta wa kwanza wa Mombasa County, Mheshimiwa Omar Hassan Sarai.
Harambee! Harambee! Yangu ni mawili. Mwanzo, Raila Amolo Odinga, yule mtu wa kitendawili, asitubebe kiufala. Alikuja hapa Pwani kwa nia moja, kwa pamoja tukampigia Raila Odinga kura ili alinde rasilimali ya Pwani, atulinde sisi kutoka ufisadi wa Uhuru Kenyatta, alinde poti yetu, alinde heshima yetu. Sasa Raila Odinga anakuja Pwani kuwaomba wapwani kura ili amlinde Uhuru Kenyatta na familia ya Kenyatta na vitendawili vyake. Sisi tunamwambia Raila Odinga yale Bob Marley aliyosema, "You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time." La pili, nyinyi watu wa Malindi hamuchagui gavana wa Kilifi, munachagua gavana wa Pwani ambaye ni mtetezi, ambaye ni mama shujaa, Mekatilili wa karne yetu, ndugu yetu Aisha Jumwa Katana. Nawaomba, kama mwataka kulinda rasilimali yenu, kama mwataka kulinda heshima yenu, kama sisi wa Pwani tusionekane tena ni wavivu, Kwamba sisi si mafala, kwamba sisi si wajinga. Lazima mumchague Aisha Jumwa ili awe ashirikiane na mimi Hassan Sarai Mombasa na wengine, ili tuilinde pwani na tuiregeshe SGR, I mean, bandari yetu hapa. Twamwambia yule Uhuru Kenyatta, hakuna mtu aliyejaribu kupindua serikali ya Kenya. Uhuru Kenyatta overthrew the constitution kwa kuleta upinzani ndani ya serikali, akaua upinzani wa Kenya. Uhuru Kenyatta alijaribu kupindua katiba ya Kenya kwa kuleta BBI. Sasa Uhuru Kenyatta atapenduliwa by the popular will of the people of Kenya. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, rais wetu ni William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Nione mikono ya Ruto. Asante wa Pwani.
Haya, niko na Profesa Kithure Kindiki, seneta wa Tharaka Nithi.
Haya, Malindi hoye! Mimi yangu ni machache. Kwanza naomba kura ya Aisha Jumwa kuwa gavana wa pili wa Kilifi. Mtapigia Aisha Jumwa kura? Ya pili, naomba kura ya William Ruto akuwe rais wa tano ya Jamhuri ya Kenya. Wacha nione kura ya Ruto na Aisha. Mimi tu niko na jambo moja ya kwamba sisi kama wana UDA na sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuuliza wale tunashindana nao, kwa sababu tumewashinda na sera, kwa sababu tumewashinda akili, kwa sababu tumewashinda kutafuta kura. Msilete propaganda ambaye inaweza kudhuru udhabiti wa nchi. We are asking our competitors, because we have defeated you, we have outwitted you in our manifesto, in our ideas, and you have run out of ideas. Please don't bring propaganda that can divide our country. At no time has William Ruto even imagined that he can remove Uhuru Kenyatta from office. The person who has been plotting to pull down every government is huyo mzee wa Azimio. Mzee wa Azimio alijaribu kumwangusha mzee Moi. Mzee wa Azimio alijaribu kumwangusha mzee Kibaki. Mzee wa Azimio alijaribu kuleta maandamano, akajiapisha, akacommit treason. Yeye ndio mtu wa kwenda nyumbani kwa sababu yeye ndiye mtu wa kupindua serikali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na mbunge kutoka Kiambu, Kimani Ichung'wah.
Malindi hoi! Mmeamua hamjaamua? Kujipanga ama kupangwa? Nisikie yule mzee akisema, mulimuona hapa Cleopatra? Mulisikia sera yoyote? Mulisikia sera yoyote? Hustler, mmesikia sera ya bottom bottom na gavana je? Gavana Aisha atosha atoshi? Unajua huko kwetu twamuita shangazi wa taifa, sababu ni mtu ambaye anatambulika Kenya mzima, au sio? Muna imani ndiye gavana wa pili wa Kilifi? Muna imani? Tarehe 9 mwezi wa 8 kura zote za gavana ni kwa Aisha, na za urais mnapea nani? Mimi nataka niwaambie, si mnajua kwetu ni huko Kiambu, huko nyumbani kwa Uhuru Kenyatta. Tumeambia Uhuru Kenyatta, siasa ya propaganda, siasa ya matusi, siasa ya utapeli, siasa ya udanganyifu na azimio la uzee hatuwezani. Malindi mmesema hivyo? Mumeamua hamtaki utapeli, na ndio tumewaambia kwa heshima, ile siasa wanataka ya porojo na propaganda, waachane na siasa, hasa kutoka ikulu ya rais. That is the house that should be unifying the people of Kenya, not being used as an avenue to propagate hate, ethnic hatred and ethnic divisions and to divide the people of Kenya. Tuwaambie hatutaki kugawa kwa misingi ya ukabila.
Rais tulimchagua atumie Ikulu kuwaunganisha Wakenya, sio kuchochea Wakenya dhidi ya Wakenya wengine na propaganda. Na kama wameishiwa na sera, watuambie tuwasaidie, au sio? Wameishiwa hawajaishiwa? Wanazimia hawazimii? Watazimia? Mutawazima kama ile redio ya zamani ikiisha batri. Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na chairman wa UDA Mheshimiwa Johnson Muthama. Seneta wa kwanza wa Machakos.
Aya, wana Kilifi, si mumesikia rais akiongea? Si mumepata habari? Yuko tayari kutukomboa. Wale wanakubali wanionyeshe na mkono. Nasema ujumbe huu kwenu kama mwenyekiti wa chama, Kenya nzima imeamua kukaa na Ruto na UDA. Kwa hivyo nataka msibahatishe, na ninawaomba msibahatishe, tafadhali msibahatishe. Pigieni Ruto kama rais wa Kenya, mpigie Aisha Jumwa kama gavana wenu, mpigie seneta wa UDA, viti vyote sita, ili tuweze kujenga taifa letu. Wale wanataka kutunyanyasa ndio wanasema majina, na mimi nawaambia huyu ni mtoto wa maskini. Mtampigia huyu kura, mtoto wa maskini? Mtampigia huyu anatukanwa na kila mtu? Mnapigia huyu alitembea bila viatu? Mtapigia huyu aliuza kuku barabarani? Mtampigia huyu ambaye anajali maslahi yenu? Mnapigia huyu ambaye hachoki kuwaona? Nionyesheni kura ya Ruto. Harambee!
Haya, wacha nimuite muungwana anaitwa Bonyeza hapa, bonyeze tuone.
Malindi oye! Niko na nusu dakika, naomba kura yangu hapa Malindi, mnitume pale bungeni, bunge la kitaifa, kwa sababu tunaenda kumweka William Samoei Ruto kama rais wetu wa tano. Ni lazima awe na wabunge watakaounga mkono ajenda pale bunge. Bonyeza atasimama na ajenda ya Ruto na Malindi itatoka chini itaenda juu.
Nani mwingine anatafuta kiti ya ubunge hapa? Haya, panda hapo juu, sema jina.
Malindi oye! Mimi kwa jina naitwa Haman Chea, natafuta kiti cha OMCA Malindi Town Ward. Na waomba kura zenu wana Town Ward ili mnipitishe tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Asanteni sana.
Yule anatafuta kiti mwingine, kijana huyu anatafuta kiti ya seneta.
Vijana oye! Vijana oye! Mimi naitwa Mwabonje ama wakili Shukran Mwabonje. Mimi napigania useneta katika Kilifi County na chama ni UDA. Sasa pale juu tumemweka baba, gavana tumemweka mama, seneta. Jamani vijana tusiachwe nyuma. Hii serikali ya UDA ni mpango mzima, sababu watu wakisema vijana linaambia jana, kama si sasa ni sasa hivi. Kwa hivyo lazima mjue kuwa useneta lazima tuweke kijana mwenzetu ambao vijana tukienda kule sitawasahau. Kwa hivyo jina ni Mwabonje, msisahau hilo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sana wakili Mwabonje. Tuko na mama mwingine hapo anatafuta pia kiti ya seneta.
Malindi hoye! Malindi hoye! Kwa majina naitwa Caroline Anzazi Chilango, mimi ni wakili na mgombea kiti cha useneta. Wakazi wa Malindi, ninataka niongee na nyinyi hivi leo. Ninaomba mnichague niweze kuwa mwangalizi wa rasilimali inayokuja hapa katika kaunti yetu. Na ningependa kuwasihi tarehe 22 mwezi huu kuna kesi ambayo nimeweka kotini kuweza kupinga wale magavana ambao wamemaliza hatima yao ya uongozi na hivi sasa wanataka kuwania viti vya ubunge na useneta, na hiyo tukiiruhusu itaangamiza ugatuzi. Na waomba mjitokeze kwa wingi, mjiunge katika kesi hii ndio koti iweze kupeana mwelekeo. Asanteni.
Nione wangwana wa Malindi, nione wangwana wa Malindi. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Malindi, I will not let you down. Tuko pia na mama pale. Mama, umeenda wapi? Wale wanatafuta kiti ya kina mama. Wewe Ponda ulikuwa wapi? Umezubaa mpaka muda imeisha. Haya, panda hapa juu, sema jina yako. Panda, panda hapo haraka, sema jina, sema jina.
Basi mimi naitwa Peter Ponda Kateha, natafuta kiti cha ubunge wa Malindi.
Haya.
Rais wangu ni Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Haya.
Kutuma tu kwa niaba ya watu wa Malindi, mheshimiwa. Watu wa Malindi wanasema ukifika Nairobi, mwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hatutaki ukabila tena Kenya.
Asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na mama mwingine hapo. Tuko na huyu jamaa anaomba kiti ya kule Rabai. Sema jina, boss.
Mimi naitwa Philip Mbaji, ndio mbunge wa Rabai, na nilikuwa nawaomba watu wa Malindi, watu wa Kilifi, ukifika pale siku ya kura, ukichukua ballot paper ya gavana, munachukua pale mnawekea Aisha Juma, munachukua mkifika ya rais, munachukulia Mheshimiwa William Ruto, munachukua mnaweka Uhuru. Kwa hivyo mimi nawaomba tuunge mkono UDA.
Asante sana. Tuko na huyu muungwana mwingine. Sema jina.